Vya afya vingapi? Vitano. Mna zahanati lukuki kila kijiji, na baadaye hata wakutibiwa tutakuwa sasa, maana ukigeuka huku utakuwa unatibiwa, ukigeuka huku unatibiwa, ukigeuka huku. Ha! Jamani, tuongezee kuzaa, zaeni sana. Mmenielewa? Maana mama ameshaleta zahanati kila sehemu, vituo vya afya kila sehemu, na mna hospitali ya halmashauri hapa. Iko wapi? Hospitali iko pale. Mama ambulance mbunge alikuja nayo hapa. Tumeelewana? Sasa kama tutakuwa wachache zahanati na wataalamu tunawaleta, watakuwa na kambi la kututibu. Zaeni! Pulika mama na nyinyi vijana, wanaume. Hey! Zaeni na nyinyi mama, acheni kufunga funga. Zaeni. Mpulike. Tuongeze sana. Hey! Mkoa huu wa Njombe, ataeleza mkuu wa mkoa hapa. Tuko watu jumla halmashauri zote sita. Halmashauri zote sita. Tuko 800,000. 800,000. Wilaya moja ya Kahama wako watu milioni 1. Wilaya moja ya Kahama watu milioni 1. Sisi mkoa mzima tuko 800,000. Ha, kazi ianze. Kazi ianze. Ha, we, haiwezekani. Jamani, ni mnapenda tuwe 800,000, tubakiage 800,000. Ah, tuwe wa kweli 800,000. Tuko 800,000. Wakati Kahama kule wilaya moja wako milioni na ushei. Niliwapeleka, walikwenda madiwani wangu wa halmashauri ya mji wa Makambako, walikwenda kujifunza kule. Wilaya moja walikwenda kukuta watu wako milioni 1. Ukienda kwenye ujenzi, upande wa miundombinu ya barabara, jimbo lenu ni kubwa, lakini barabara nyingi zimetengenezwa na zingine wanaendelea kutengeneza na zingine zitatengenezwa kwenye bajeti ya 25 26. Maji pale tunapokwenda pale wapi Kalawa, walikuwa hapana maji pale. Leo pale nimeambiwa kuna maji, si ndio jamani? Na mahala pengine kwenye jimbo hili kuna msemo unasema usione vimefanya nini, yuko naye, kwa sababu Mama Samia hawezi kujua hapa mna tatizo gani, si ndio? Ndio nilikuwa mbunge wa jimbo hili. Mkuu wa mkoa kumbe ulikuwa hujui. Mimi ndio nilikuwa mbunge wa jimbo hili. Hawa tunafahamiana vizuri. Vizuri sana. Hata hawa waheshimiwa madiwani wengine bado ninao. Tulikuwa nao, ninao naona. Yuko Filiwili, yuko wapi? Yuko Nyala, yuko wapi? Yuko simama bwana, yuko mwenyekiti wa halmashauri na wengine ambao wako hapo. Kwa hiyo hapa nimewaongoza kwa miaka 5. Jimbo hili lilikuwa kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, 2015 tukaligawa. Mimi ndio tukaachana na hawa. Lakini nikabaki kuwa nao kwa sababu ndio nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Njombe. Kidegembye oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati yako ya siasa ambayo mko hapa ya wilaya hii ya Njombe, mwenezi wangu wa mkoa ambaye yuko hapa na mie.
65 sio jambo dogo. Na hizi hela tukaja kwenye hadhara hivi tukawaambia wananchi, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa lugha ya mjini tunasema sisi hatuna deni na wewe. Baraza la madiwani limefanya kazi yake, washindwe wao hawa wananchi. Mmenielewa jamani? Tuwe wa kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Sanga, nakupongeza sana kaka yangu. Angalau sijaona mengi mazuri ambayo umeyafanya nikayashuhudia nikiwa sijaja huko kwako. Hili moja zuri nalishuhudia, tukupigie Makofi. Ndio huyu Sanga ndiye aliyepima mji wa Dodoma, Ikulu ya Chamwino. Maana inawezekana hamfanyi. Nasikia tu Ikulu, Ikulu, Ikulu. Mmoja ya watu walioongoza eneo lile kupimwa na tukapata mji wa serikali ni Sanga. Katika ile kazi serikali kwenye kutambua mchango wa mtumishi wake kwamba huyu amefanya kazi nzuri. Alikuwa idara ya ardhi ya Chamwino halmashauri, akashiriki kwenye timu ile ya kutengeneza na upimaji wa mji wa serikali na Ikulu ya Chamwino. Sanga anafahamu na mipaka yote ya ile ikulu, ule ukuta mnaouona. Akateuliwa kuja kuwa mkurugenzi. Na hapa umeonyesha, mwenyekiti wa halmashauri umeonyesha, mbunge umeonyesha, kakaangu, babaangu, mwenyekiti wa chama, una kifua cha kutembea ukafanya ziara kwa hao watu. Waje tu watu hapo wadanganye tu, wapige maneno, serikali ya CCM haiwasaidii, vijana hamna lolote, kina mama hamna cha kushika, watu mnahangaika. Lakini leo mkumbuke kwamba halmashauri yenu hapa, nyewe mna kata ngapi? Kata 12. Halmashauri hapa imetoa bilioni 1 na milioni 100. Ili uchukue huo mkopo benki. Mtu wa benki yuko wapi? Niliona salamu za mtu wa NMB. Lakini ili benki wakupe bilioni 1 ni lazima uwe na mali zenye thamani ya shilingi bilioni 2 point. Hapa watu wamepewa mkopo. Lakini utashangaa tukapofika kwenye kampeni watakuja hapa vyama watatukana kila mtu na mtashangilia. Tena mnarukaruka kabisa, ni kweli hawajatufanyia kitu, ni kweli. Na wengine ni hawa ambao mnawapa hivi vikundi hivi. Kwa sababu hivi vitu ni vizuri muelimishe watu. Mwenyekiti wa halmashauri, wewe una deni miaka yako 5 kama mwenyekiti wa halmashauri, baraza lako la madiwani, kama ni damu umeisha nawa mikono, damu hudaiwi. Umenielewa? Mimi nakupongeza sana mwenyekiti kwa dhati kabisa ya moyo. Sanga nakupongeza sana sana sana. Mwenyekiti wa chama, ilani ya chama imetekelezwa kwenye wilaya yako. Hili ni jambo la kujivunia. Mkakae. Sasa mtu wa maendeleo ya jamii yuko wapi? Mimi nitaomba unifanyie kikao na vikundi vyote ambavyo kwa miaka 5 walinufaika na 10%. Tufanyie mkutano hapa hapa. Tunaandaa mkutano mzuri, mkutano wa wanufaika wa 10% za halmashauri kwa miaka mingapi? Tunafanya hapa na mabanda na maonyesho yao, wananchi waje waone kwamba miaka 5 tulitoa hela hizi na hawa walionufaika ni hawa, ili wananchi waweze kujua. Nakushukuru sana namna ambavyo umefanya hapa. Tuna shughuli tunaifanya na rasi ya kimkoa. Tuwe tukaalika wale akina mama wote ambao wamepata. Hapa viko vikundi vingapi vya kina mama? 45. Una ule mchanganuo kikundi kikubwa kilichopata hela nyingi, unao?
Kundi kubwa kilichopata hela nyingi kimepata milioni 45 cha vijana.
Kikundi cha vijana wamepata milioni 45. Unajua haya mambo msio mnazungumza vitu kwenye mafumbo hivi mmefunga. Ili upate bilioni 45 benki ni lazima uwe na dhamana ya milioni 150. Lakini wamepata. Na hizi hela hazina riba. Mnapewa muda wa matazamio miezi mingapi? 3 bila marejesho. Kina mama wako hapa wanajua maana ya mikopo umiza. Anakopa leo, anaambiwa wiki ijayo kurudisha. Uongo? Na hela hapa mnazipata. Haya mambo myaseme. Na kina mama wa Njombe, vijana wa Njombe mko hapa, achaneni na mambo ya mikopo umiza. Halmashauri yenu hii hapa mlionayo ina hela za kuwapa 10% kwa moyo mweupe. Wametoa hizi hela, zimebaki shilingi milioni 200 hazijapewa watu. Lakini bado kuna mama atatoka hapa, ataenda atapeleka makochi yake rehani na kitanda, atakopa milioni shilingi 300,000, anadaiwa 600,000.
Kuna kina mama analala usingizi, anaamka nyumbani saa 10 kukimbia madeni. Uongo? Sasa kwa nini tufanye hivyo? Hela halmashauri ipo. Njooni kwenye vikundi. Si mnanielewa? Ili jambo tunalirudia na kulirudia, watu bado hawaelewi. Achana na mikopo umiza, ile ni biashara ya mtu, unamtengenezea faida. Yaani huyo mtu anachukua benki mkopo shilingi milioni 1. Wanamwambia kwa mwaka mzima atarudisha milioni 1, labda 1,180,000. Anakuja anaikopesha kwako kakae. Anakopesha wewe laki. Mikopo umiza, ukikopa laki unarudisha shilingi ngapi? Laki? Unarudisha 120,000 kwa muda gani? Kwa mwezi. Kwa hiyo yeye anakopa milioni 1 benki, anarudisha 1,180,000 kwa mwaka. Wewe kila mwezi unarudisha shilingi 20,000 kwa 100,000. Miezi 10 200,000. Miezi 12 240,000. Akiweka 100,000 anapata 340,000 kwa mwaka. Hiyo ni laki. Maana yake akiweka milioni 1 anapata 3,400,000 kwa mwaka. Yeye benki anaenda kurudisha 1,180,000. Nao ni wenye huruma 20,000. Kuna mtu unakopa laki unarudisha laki na ngapi? 130,000. Wengine laki unarudisha ngapi? 140,000, 150,000. Sasa nawaambia hapa mimi kama mkuu wa mkoa, maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia ni kwamba halmashauri wanapokusanya hela zao zote wanatoa 10% ya makusanyo yao. 4% yale makusanyo ya halmashauri wanawapa vijana, 4% wanawapa kina mama, 2% wanawapa vikundi. Hili somo naomba mlielewe kichwani. Naona hapa mabinti zangu hapa mnao ni rekodi. Rekodi ukafanyie kazi. Mnanielewa? Naambia. Na mapato yale ni yapi? Mnalima viazi, halmashauri inachukua ushuru. Mnalima mahindi, halmashauri inachukua ushuru. Mnalima mbao, halmashauri inapata ushuru. Unakata miti, halmashauri inapata ushuru. Hiyo hela yote wakikusanya kwenye sheria inawataka 10% ya hiyo hela wairudishe kwa mwananchi. 4% wanapewa wanawake, 4% nyingine wanapewa vijana, 2% wanapewa watu wenye ulemavu. Ninyi vijana mko hapa, unaenda unachukua pikipiki ya mkopo shilingi ngapi? Bodaboda ya mkopo mnachukua kwa shilingi ngapi? Mniambie hapa shilingi ngapi? 4,800,000. Pikipiki ya kwani pikipiki dukani shilingi ngapi? 2,600,000. Kwa nini msiwe kikundi cha watu wenu watano mkaja mkakopa milioni 10, mkaenda mkachukua pikipiki zenu tatu, mkarudisha halmashauri na mkaanza kukopeshana ninyi wenyewe, na wale madai waka baada ya mwaka mmoja mkawachia madai waka pikipiki hizo, mkachukua pikipiki nyingine. Kwa nini mwende mkanufaishe mtu? Wakati mwingine unaendesha pikipiki huko resi barabarani kama hauna ufahamu, kwa sababu ya kuwaza marejesho ya mtu. Unajikuta umedumbukia kwenye shimo. Kumbe watu wanadhani umevuta bangi, kumbe unawaza mikopo. Hatuna sababu. Na vijana mko hapa, narudia, hela hizi ziko halmashauri, ni za kwako. Nenda kwenye kikundi, sajili pale halmashauri. Mtu anayesajili vikundi yuko wapi? Mtu anayesajili vikundi njoo hapa. Hii elimu nataka niitoe halmashauri zote. Mkope 10%. Hakuna habari ya mama wa Njombe kwenda kwenye mikopo umiza. Ya nini? Hela zipo. Kijana unahangaika na pikipiki za mkopo na marejesho na manini. Nenda kwenye kikundi, jisajilini. Hebu toa hapa elimu ya kusajili kikundi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wana vitu vinavyohitajika kwenye usajili wa vikundi, cha kwanza kabisa Kila mwanakikundi anatakiwa kuwa na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Lakini kinachofuata, kila mwanakikundi anatakiwa kuwa na katiba, ambayo katiba wanasaidiwa na afisa maendeleo ya jamii wetu ambao wako ngazi ya kata, na kamati ambayo kanuni kwa sasa kamati nzima ya kata ya mikopo inatakiwa wasaidie kuandaa hiyo katiba. Lakini pia wanatakiwa kuwa na mwitasali, lakini pia wanatakiwa kuwa na barua ya kuomba usajili. Hivyo ndivyo vinavyotakiwa kwenye usajili.
Sasa mama zangu, wape wale ambao mko kwenye vikoba toka mwaka 2010 kikoba akijai kuweka kikoba, kikoba ni kauli mbiu tu, kikoba kikoba, mpaka hata nyumbani huko mmeshagombana kwa sababu ya vikao vya kikoba. Sasa njoni halmashauri mchukue mikopo mfanye kitu, na miradi mnaamua wenyewe. Kile kikundi kilichopata milioni 45 kiko wapi?